Habari za jioni.
Mungu ni mwema sana.
Dakika za jioni kabisa mmepotea.
Dakika za jioni mtu anarusha taulo. Sasa hii ndio natangaza Simba sio bingwa. Lakini huwezi kunifuata kama jana ukaniambia eti Yanga ni bingwa. Hapana, mpaka mechi zifanyeje? Zicheze. Kwa hiyo sasa hivi tunasema kweli halali Yanga, lakini ubingwa wenyewe ambao ndani yake una mazonge mazonge mengi. Mara atoke aenda kavalia nyumba ya pili. Kama leo tena kaenda nyumba ya pili aenda kuvalia. Kwa hiyo kila siku anaenda kuvalia nyumba za pili. Na mimi nashindwa kuelewa mamlaka inaweza kuchukua sheria. Yaani mtu anatoka hapa anaenda kuvalia nyumba ya pili. Anatoka hapa anaenda nyumba ya tatu. Lazima sheria zichukue mkondo wake. Hiyo moja. Pili, ubingwa safari hii marefari wametunyonga sana. Kama Zanzibar tumeona jinsi walivyotunyonga, mechi na Azam walivyotunyonga. Kwa hiyo ni ubingwa ambao Yanga wamechukua safari hii, ni ubingwa ambao si wa halali. Mimi mwaka jana sijalalamika, ila mwaka huu nimelalamika sababu tumedhulumiwa vya kutosha. Kwa hiyo timu bora imeshindwa kuchukua ubingwa, timu ya kawaida imekuja imebeba ubingwa. Ndio kilichotokea mwaka huu.
Pengine ufikiri quality imeamua kila kitu kwenye ligi?
Kuna sehemu quality ilitumika, kuna sehemu nyingine nguvu ilitumika. Umeelewa? Kama ile Zanzibar kutukatalia goli letu, ni vitu ambavyo leo vinatuuma. Mechi ya Azam na Simba, refari kukataa magoli ni vitu ambavyo vimetuuma. Kwa hiyo sisi safari tumetolewa kwenye mbio za ubingwa kwa sababu ya kudhulumiwa. Sio kwamba sisi hatukuwa bora. Sisi tulikuwa bora mpaka dakika ya mwisho. Mechi zote tumeshinda. Lakini wenzetu kwa kupitia mipango yao wamefanikiwa. Umeelewa? Na kitu ambacho nataka kukifanya sasa hivi, tunakoelekea uchaguzi utakapokuja, kuna watu ndani ya Simba waliachwa, warudishwe.
Wakina nani hao?
Mfano mimi ni tofauti na watu wengine wanavyofikiria. Mimi na imani bado kwamba mtu kama Try ana nafasi kubwa sana ndani ya Simba. Try Again. Try Again ni mtu ambaye kipindi ambacho yupo Simba ilikuwa ikaukiwa na makombe kiasi hiki. Lakini Try alivyoondoka makombe mpaka sasa hivi yako hivi. Kwa hiyo mtu aina ya Try ni mtu wa kumweka katika system ya muda unaokuja. Mfano mimi nikwambie, jana tuliona msafara, juu tuliona msafara wa Yanga hapa. Msafara wa Yanga ulikuwa unatisha kaka. Si umeelewa? Na kuhesabia watu 8, magari yao yana 8 8. Huku nyuma kwenye plate number imeandikwa 8, haijulikani ya nani. Wewe unanielewa mpaka hapo? Ile cabinet ukiangalia ikikaa ndani au ikipanga mipango lazima kaka ikamilike. Hata wale kuambia toa donation milioni 100, milioni 100, milioni 100, dakika mbili wanatoa.
Kwa hiyo nataka kusema Simba hawana mafia.
Simba wapate watu kama Try Again wafike 8. Wewe unanisoma mpaka hivi? Kwa sababu sasa hivi tukiendelea kuchekana, tukiendelea kuambiana kuna watu wa mpira, tunazidi kupotea. Si umeelewa? Tunazidi kwa sababu ni mwaka wa 5, Yanga anachukua mwaka wa 5 mfululizo. Hapo bado watu wanachekeana tu. Kuna haja ya kwenda kumbembeleza mtu kama Try Again.
Arudi.
Yeah, ndani ya Simba.
Bwana Ino Jospin.
Na lingine ambayo hujajua, hawa marefari ambao mwaka huu wametuonea kiasi hiki. Umeona bwana? Mwaka kesho hii na inayokuja hatutakubali. Umeona? Pili, kitendo cha Yanga kwenda kuvalia nyumba ya tatu mwaka kesho hatutakubali. Kwa hiyo tunahitaji turudishe watu aina ya Try. Nisikilize kwa makini, watu watanielewa vibaya. Watu Try Again tunataka tupate kama 8 au 9 ambao wanazunguka ile cabinet. Na ile cabinet ikizungukwa hivi, sasa Try shida yake hatakubali. Try hawezi kukubali kwa sababu sasa hivi anafanya biashara zake. Haji tena, haji tena, anamjua yule hawezi kuja. Sasa tafute watu wazee, watu wa Simba nguli wakambembeleze Try Again aje. Hata nyinyi naomba hii ipeleke bwana iende. Nani umesikia? Waione wambembeleze yule bwana arudi, makombe arudi. Hivyo unajua leo nilikuwa nahojiwa leo kwa mara ya kwanza nimetoa machozi.
Kwa mara ya kwanza.
Nimetoa machozi kwa sababu naona timu nimeipigania mwezi mzima, mwaka mzima. Umeona bwana? Inakuja kukosa point 2, mwaka jana point 1. Si umeelewa? Sasa point 2. Mwaka kesho point 5.
Mchungaji, unamsema Try Again. Try Again alikabidhiwa timu, alikuwa mwenyekiti wa bodi na Simba haikufanya vizuri. Aliingia kwenye matatizo.
Nasema kipindi yupo si ndio akina baba walikuwepo? Si ndio Simba ilikuwa anashinda? Ndio hicho tunachotaka kufanya sisi. Unajua mimi nimefikiria nini? Nimeona msafara wa Yanga. Wale watu.
Nane nane huo.
Nikuhesabie. Pale palikuwa na Tarimba. Wewe mwenyewe unamjua. Pale kulikuwa na mtu anaitwa nani? Anaitwa Mavunde. Umeona bana? Pale kulikuwa na Ngai. Pale kulikuwa na makamu wa rais. Pale kulikuwa na rais mwenyewe wa Yanga. Alafu kulikuwa na engineer.
Tajiri wa mpira Chese.
Magari yameongozana 8. Yameandikwa 8 8. Kule sikudharauliana kule. Kule kudharauliana kule. Si unaona? Kwa hiyo msimu unaokuja watu warudishwe ndani ya Simba.
Ili Simba iweze kufanya vizuri zaidi.
Bwana sasa mchungaji, tuame hapa kidogo tumzungumzie Ino Jospin Loemba. Dakika za jioni kabisa ni kama amewaka na amepata goli leo. Unafikiri kuelekea msimu ujao ni mchezaji wa kubaki Simba?
Ujue watu kuna kitu ambacho hawajajua. Simba katika timu ambayo ni bora safari Simba ilikuwa bora. Ile mipango ya mwisho haikuwa sawa. Wenzetu walikuwa na Yanga mwaka huu ndio walikuwa na timu mbovu, lakini walikuwa na mipango ya mwisho. Wewe unanisoma mpaka hapo. Yanga mwaka huu walikuwa na timu mbovu sana.
Mipango mikakati.
Na wao kwa kujua hilo wakaogopa kukutana na Simba bora, wakamsikizia Muuzangano. Muuzangano nenda kakutana naye huyu bwana. Wewe unanielewa? Munga kilichofanyika walipiga hesabu ndani ya nini? Kwamba tukikutana na huyu, kwa sababu tuliona Meja Isamuhyo ndani ya dakika 10 Yanga kala chuma 2. Sasa ikutana na Yanga na Simba hii ya kina Libasse ndani ya dakika 10 naweza kala chuma 4. Nitarudisha vipi? Bwana wewe mkanda unga nenda. Wewe nenda kule afu utaniachia hapa, alafu mimi nitakusaidia finali.
Na wameungana.
Na hiyo akasema wameungana. Sio nielewa mpaka hapo. Kwa hiyo kwa hali hiyo sisi inabidi tupate watu wa mipango. Sasa hivi haihitajiki mtu wa pesa, wa mpira. Anatakiwa mtu wa mipango wa pesa. Sasa hivi sio mtu wa mpira tena. Pesa. Zile gari zile pesa tupu zile. Kuna ile inaitwa Suro Zero zile. Bilioni 2.
Tajiri huyo.
Wale mabwana wale kuambia siku nahitajika sio milioni 800, kawaida tu. Sasa huku mpaka tuje tupige donation leo. Kwa hiyo watu wa aina try wanatakiwa ndani ya Simba. Yaani hilo ubishe, ukatae, na mwisho wa siku utakuja kunipa majibu.
Kwamba shida sio wachezaji ni uongozi.
Uongozi, watu ambao ni tafu, wenye pesa. Sio umeelewa? Warudishwe wakina try. Kwa hiyo kama atakubali, mimi sidhani kama atakubali yule bwana.
Kwa mantikio ni kama mchezaji mchezo wa fainali kule Pemba ni kama pia ushaukatia tamaa.
Sasa kwa njia hii hao wameungana tena. Umeelewa? Hao wameungana tena. Hiyo fainali yenyewe inaweza kuwa shughuli tena. Ujue watu sio masiara. Tunaweza tusipoangalia tunaweza kutoka patupu. Bila hata kombe.
Mna muungano tayari.
Wewe kueleze, sindano inatibu ugonjwa haraka mno. Lakini vidonge vina tabia kuchelewesha. Kwa hiyo tutumie sindano tuiponye Simba. Hii ni aibu. Wale wazee wa zamani wangeamka leo waone Simba inakosa kwa mara ya 5 mfululizo. Wale wazee wangekubali wale?
Hawezi kukubali.
Leo wazee wale waamke waone Simba anafungwa mara 6 mfululizo na Yanga. Wale wangekubali wale?
Hawawezi kukubali.
Sasa mambo gani haya? Turudishe watu wenye pesa zao wenye mpira waendeshe Simba. Tuache watu ambao bla bla, tuachane nao. Bila hivyo kaka, mwaka kesho tena kwa kabineti ile ile.
Pointi 5.
Kuna mmoja sijamtaja huyo mwingine upande ule wa kule. Nikimtaja na yule ni balaa.
Lakini mchungaji, ni kama msimu mmepoteza ubingwa wenyewe wenyewe. Yanga alisare mechi 3 mfululizo, lakini na nyinyi pia mkazichezea zile nafasi.
Kwani Yanga yeye anahangaika na mechi nyingi? Yanga anahangaika na mechi hizi mbili tu. Alafu kwingine anakuambia shinda baba. Tutakutana mwisho kwenye ukingo. Sasa watu wanachekelea, mnachekelea kitu kibaya hiki. Tumeshapoteza ubingwa hivi. Ubingwa ndio umepotea hivyo. Mwaka wa 5 huu. Mimi nahangaika naombea timu, wenzangu wanaharibu.
Unafunga.
Nafunga na nini? Tumbo langu nalichosha bure tu. Umeona? Dakika za mwisho nikasema mimi na mimi tumbo naachia. Nile kama wengine wanavyokula tu. Siwezi kuumiza mimi mwili wangu. Kwa hiyo la muhimu ni kupata watu ambao wenye kaliba kama ile cabinet ya Yanga. Upate watu wenye cabinet kama ile ya Yanga Afrika ndio utavuka. Kama hatutafanya hivyo tukajidai kwa sababu tuna tabia moja kusema tunaingiza watu wa mpira. Dunia leo haitaki watu wa mpira. Dunia leo inataka watu wenye pesa. Yanga kuna mtu wa mpira bale? Yanga kuna mtu wa mpira, lakini kuna watu wana hela. Wakisema hivi mechi hii tunaitaka, wanaitaka kweli. Si umeelewa? Bwana una shida gani? Na shida milioni 200. Mpe. Wewe B. Haya, kila mwezi kila mechi atoa bonus ya bilioni milioni 500 500. Yanga wanatoa. Sisi pesa kaka.
Shida pesa.
Hapa tumehangaika mpaka ile wanasema tone ya mwisho ndio unaona vile.
Bwana mchungaji, tukutane za Pemba.
Pemba mimi nitaenda. Umeona bwana? Kama utapata ubingwa haya. Kama utakosa ubingwa basi tena.
Lolote liwe.
Lakini cabinet. Yaani basi.
Mimi nimemaliza.
Wewe sasa hivi ukiniona wote niite tu cabinet. Sasa hivi ni cabinet. Bila kuwa na cabinet huwezi kufanya vizuri.
Bwana mimi nimemaliza mchungaji.
Bwana Mungu awabariki sana na Mungu ambariki sana Mpenja TV.
Shukrani sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana.